Davua papa kwa hapa. Na hii leo mtazamaji, katika kipindi hiki tutakuwa tunaangazia sintofahamu ya nafasi za kwanza. Unafahamu ya kwamba Jumatatu ya wiki hii ambayo inaisha hii leo, basi waziri wa elimu Profesa George Magoha aliweza kuweka rasmi jinsi ambavyo au shule ambazo wanafunzi ambao walifanya mtihani wa darasa la 8 watakuwa wanajiunga nazo, na kidogo ikaweza kuwa na mushkil, manake wazazi wengine walihisi ni kana kwamba watoto wao hawakuitwa katika shule ambazo walistahili kuitwa. Huenda ikawa mtoto alifanya bidii sana akapata alama zaidi ya 400, lakini hakuweza kupata nafasi katika shule ambayo alitarajia. Lakini kwa upande mwingine, wizara inasema ya kwamba nafasi zilikuwa ni finyu sana, kwa maana wengi walichagua shule ambazo zinafanya vizuri na ikawa kwamba nafasi zile hazipatikani. Lakini kabla hatujazamia mdahalo huo, basi ningependa tuweze kutazama taarifa hii ambayo iliweza kufanywa na mmoja wa wanahabari wetu, jina lake ni Zablon Macharia. Tutakuwa tunarejea na mjadala studioni. Tayari wageni wamewasili, ninaye Bwana Otoa Sifuna ambaye ni mwalimu, vile vile amehusika katika usahihishaji wa mitihani. Pia ninaye mwalimu Anduvate Mwavali ambaye ni mwalimu, vile vile ni mwandishi, naye pia amehusika katika usahihishaji wa mitihani ya kitaifa. Lakini kabla ya hapo, tazama taarifa ifuatayo.
Baada ya matokeo ya KCPE kutolewa hivi majuzi na waziri wa elimu Profesa George Magoha, wizara hiyo imekuwa kwenye harakati za kuwateua wanafunzi ili kujiunga na shule mbalimbali za upili. Kila mwanafunzi alitakiwa kuchagua shule 11, ila wizara hiyo imekumbwa na matatizo si haba, ambapo kulingana na Magoha, wanafunzi wengi walichagua shule tajika za kitaifa, ila nafasi katika shule hizo zilikuwa finyu.
This year we discovered that candidates considered capable of scoring top marks in KCPE have a tendency to select just a few schools. Unfortunately, the top schools that are an envy of every candidate have no capacity to admit all of them.
We shall have a single selection. We shall not be having what we traditionally call second selection. It will be a single selection because we are expecting 100% transition, and therefore we are expecting those children to be in your schools. The only replacement we may have is one or two will have gone to maybe private schools.
Mfano, katika shule ya Pangani wanafunzi 111,817 walichagua, lakini nafasi 336 ndizo zilikuwepo. Shule ya upili ya Alliance wanafunzi 83,489 walichagua, huku nafasi zikiwa 384. Kulingana na waziri, kamati yake ilitumia njia mbadala kuwasajili wanafunzi hawa kwenye shule hizo ambazo alama zao zinawiana na hadhi ya shule hiyo.
The schools that we placed them, we insisted, reflected the level of their performance. Are we together? We took time. So if it is extra county schools, we looked around how they performed, and the child was given a school that suited his performance.
Ifuatayo ni orodha ya vitengo vya shule ambazo wanafunzi wamesajiliwa: shule za kitaifa 33,009, shule za maeneo 184,816, shule za kaunti 188,454, shule katika kaunti ndogo 669,145. Kwa jumla ni 1,075,201. Kwa upande mwingine, Wizara ya Elimu imetenga nafasi 9,000 za kuwafadhili wanafunzi wanaotoka katika familia zinazohitaji usaidizi, ilani ikiwa kwa maofisa ambao watawapa wazazi nafasi hizo na wana uwezo wa kuwalipia wanaokaro. Usajili wa wanafunzi walioitwa kwenye shule za upili za kitaifa na za maeneo, mwanafunzi yeyote anaweza pata habari kwa kutumia nambari yake ya usajili kwa nambari 22263. Wanafunzi hawa wanatarajiwa kujiunga na shule hizo Januari tarehe 13 hadi tarehe 17 mwaka 2020.
Baada ya orodha ya wanafunzi ambao watakuwa wanajiunga na shule ya upili kutolewa hii leo na Profesa George Magoha, kwa upande mwingine ameweza kuwapa onyo walimu wale ambao ni wa shule ya upili wasije wakawafungia wanafunzi waliofuzu kutojiunga na shule zao kwa ajili ya ukosefu wa karo. Zablon Macharia, TV47, Nairobi.
Naam, shukran sana Zablon Macharia. Mtazamaji huyu amekuwa ni mwanahabari wetu ambaye aliweza kufanya taarifa hiyo kuhusiana na uteuzi wa kidato cha kwanza ambao kidogo ulileta mushkil na sintofahamu baina tu ya washikadau na wazazi. Na iwapo unajiunga nasi sasa hivi, unatazama kipindi cha Elimu na Walimu ukiwa nami Andrine Kilemi, na siko peke yangu studioni, ninao wageni walimu, vile vile ni walimu ambao wamehusika katika usahishaji wa mitihani ya kitaifa. Karibu na mimi kabisa ninaye Bwana Otoa Sifuna. Karibu sana mwalimu.
Asante sana Bi Kilemi.
Naam.
Nashukuru kuwa katika studio hizi za TV47.
Asante. Upande wa mwisho kabisa ninaye mwalimu Mwavali Anduvate. Karibu sana mwalimu, na pole kidogo sikuweza kuleta bilauri kama ulivyoagiza. Uliniambia kwamba unapenda kubugia kidogo wakati ambapo uko studioni.
Nashukuru Bi Kilemi kwa fursa hii ya kuwa katika TV47.
Naam. Asante.
Mara yangu ya kwanza.
Ehe.
Na nashukuru.
Naam, natumai ya kwamba ikiwa ni mara ya kwanza kazi itaweza kuwa safi.
Asante. Natumai.
Naam, moja kwa moja tuweze kuzamia mdahalo wetu ambapo hii leo tunaangazia ile tu sintofahamu ya nafasi za kidato cha kwanza.
Asante.
Kama vile ambavyo tumeona katika ripoti hiyo ambayo tumeweza kuiangazia ni kwamba nafasi wanafunzi ambao waliweza kujisajili au kuchagua shule walikuwa ni wengi ikilinganishwa na nafasi ambazo zilikuwepo. Mfano shule ya Pangani walikuwepo zaidi ya 100,000, 11,000, na nafasi ambazo zilikuwepo ni nafasi 336. Kwa hivyo awali wizara ilitueleza ya kwamba tunaenda kwa 100% transition to secondary schools.
Transition.
Kwa hivyo swali langu ni je, tayari tumeanguka kama wizara? Sitaki kusema tumeanguka manake siko ndani ya wizara, lakini wizara inafanya kazi yake jinsi ambavyo inastahili. Bwana Otoa.
Asante sana. Utapata ya kwamba awali kulikuwa na shule za kitaifa ambazo zilikuwa zaitwa the national schools.
Naam.
Kisha baada ya muda fulani serikali ikaongezea kwenye hizo shule za kitaifa shule zingine. Tulipokuwa shuleni tulijua kwamba kuna ukisema Mang'u Boys, Starehe Boys Center, Alliance, hizo ndio Bi Kilemi zilikuwa national schools.
Naam.
Umma haijafunzwa kujua ya kwamba kutokea wakati huo tulipokuwa na shule za kitaifa ambazo zilikuwa chache sana, kuna zingine pia zilikuja zikaongezeka kwa sababu population ya wanafunzi ilipokuwa inapanda, serikali ikasema ya kwamba tutafanyaje?
Naam, zikaongezeka.
Tutaongeza kwa shule zilizopo za national school zingine.
Naam.
Lakini umma, wazazi na wanafunzi hawajaelimishwa kujua ya kwamba shule zingine hizi zilizoongezeka katika kundi hili la national school pia ni national schools.
Naam.
Kwa hivyo mtoto anapo, na ndio maana unaona ya kwamba kina Pangani, kina Alliance ina attract wanafunzi wengi sana ku apply kule.
Naam.
Kwa hivyo kwanza kabisa wanasema wazungu first thing first ni kuelimisha umma, mzazi na mwanafunzi ajue ya kwamba ninatoka mimi kule magharibi.
Naam. Naam.
Utapata kwamba kuna shule inaitwa Butula Boys iko kule Busia, pia ni national school.
Naam.
Kuna mwanafunzi alipata alama 424. Huyo mtoto alikuwa ametaka kwenda Mang'u Boys, akaitwa Butula Boys.
Naam.
Mtoto amekuwa akilia tangu alipopata hiyo barua ya kwenda Butula Boys, kwa sababu ndani ya roho yake
Ni kweli. Anahisi kwamba
anahisi ya kwamba hapa amekuwa short changed.
Naam.
Wajua? So ni serikali, Ministry of Education ianze mikakati ya kuelimisha, na pia sio kuelimisha tu Bi Kilemi, pia kutengeneza mazingira ya hizi shule zilizoongezeka katika kundi la national school pia zifike viwango vya kina Starehe, vya kina Alliance na vya kina Pangani.
Kiwango. Aha. Naam. Naam.
Bila hiyo tutakuwa na hii changamoto miaka nenda miaka rudi.
Naam.
Waona? Kwa hivyo ndio serikali imesema, ulimsikia Magoha akisema, oh, tumetenga bilioni 8 kwenda katika miundo misingi ya shule.
Naam.
Shule ndio hizo zinafunguliwa mwakani. Tumebaki na muda mchache sana. Hizi pesa zimefika shuleni? Bilioni hizo 8 alizosema kwamba zitaenda kuunda miundo misingi katika shule, ndiposa sasa tukue katika hiyo competitive advantage kwamba Butula Boys National School inaweza kuwa pia na mvuto kama Alliance Boys hapa hivi.
Naam, asante. Na nadhani ni wakati mzuri sana kuweza kumuhusisha Mwalimu Mwavali Anduvate naye atupatie maoni yake kuhusiana na swala zima la sintofahamu ya nafasi za kidato cha kwanza. Je, mtazamo wako ni upi? Otoa Sifuna hapa amesema ya kwamba ni jukumu la wizara au serikali kwa jumla kuweza kuelimisha walimu pamoja kuelimisha wazazi pamoja na watoto wao kuhusiana na shule ambazo ziliweza kuongezewa kama shule za kitaifa. Yako ni yapi?
Asante sana Bi Kilemi.
Naam.
Mtazamo wangu kidogo ni wa kunyoshea kidole serikali kwa sababu katika uongozi kiongozi yeyote yule ambaye anastahili anapanga mipango mapema.
Naam.
Na samahani kwa kusema kwamba tukiangalia hata wanyama wanatuzidi kwa maarifa kwa sababu ndege anapotaka kutaga mayai anaanza mapema kujenga
Naam. Ni kweli.
Kiota.
kiota. Anajenga kiota kisha baadaye atataga mayai ili yale makinda yaweze kupata mazingira mazuri.
Bila shaka.
Tumekuwa nchi huru kwa miaka mingi, miaka 50.
Naam.
Na nasema hivyo kwa sababu ukiangalia shule ya Starehe ilianzishwa na Daktari Geoffrey Griffiths mwenda zake, Mola irehemu roho yake, ambaye hakuwa katika serikali.
Naam.
Aliona tu aanze hivi na hivi, na unaona kwamba shule hiyo imekuja ikapiganiwa sana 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 katika taifa hili. Swali langu ni kwamba wakati huu wote serikali imekuwepo, mbona haikuandaa na kujenga shule nyingi ambazo zinaweza kuwapa wanafunzi watoto wetu mazingira safi ya kuboresha maisha yao, ili hata waje katika baadaye katika maisha yao wajenge nchi pia.
Naam.
Kwa hivyo shida hii ambayo tunaiona leo, nasikitikia sana wazazi, nasikitikia sana wanafunzi, kwa sababu katika fikira zao imebaki jinsi mwenzangu amesema kwamba fikra zao zimekuwa shule za kitaifa ni Alliance, asipoitwa
Ni hizi.
Starehe.
Alliance ni balaa, asipoitwa Starehe balaa, asipoitwa hapa na hapa balaa, lakini yashamwagika, na kwamba yashamwagika na haya sasa inahitaji yazoleke kwamba
Na hayazoleki.
Lakini pia utapata Andrine,
Naam.
kuna tabia humu nchini, amesema mwenzangu Anduvate kwamba tumekuwa nchi huru na vile vile tuna hulka ambazo si sawa. Kuna hii tabia ya big school syndrome. Sijui kwa Kiswahili chenyewe, wajua mi nimebobea katika masuala ya Kiingereza.
Naam.
Shule tajika.
Kuna shule tajika, the big school syndrome katika hii nchi, wakati ambapo tutajua kwamba mwanafunzi anastahili kwenda shuleni kusoma, kupata maarifa ambayo itamsaidia katika maisha na wala si shule.
Shule tajika. Aha.
Kwa sababu mimi ukiangalia hata cheti chako Andrine, hakijaandikwa kwamba Kenya High School Certificate.
Naam.
Hapana. Ukienda hata Kenya High certificate ile utakayoipata ni ya Andrine Kilemi.
Naam.
Grade utakayoipata ni ya Andrine Kilemi.
Ni Andrine Aha.
Kwa hivyo mimi funzo langu kwa wanafunzi wanaolia saizi na wanafunzi, kwa sababu nimepigiwa mimi mwenyewe na wazazi wengi sana, oh, mwalimu tusaidie tupate shule Mangu, nafasi Mangu Boys, tusaidie tupate Moi Forces Academy.
Naam.
Mimi nawahimiza wazazi na wanafunzi ya kwamba mtoto aliye na mwelekeo mzuri si shule itakayomfanya apate nafasi ya kuingia katika chuo kikuu.
Naam.
Shule ni jina tu, Andrine.
Naam.
Kwa hivyo anaposema mwenzangu hapa, lazima tutoe dhana kwa fikra zetu kwamba mtoto lazima aende Starehe, mtoto lazima aende Kenya High ndiposa apate nini?
Naam.
Apate kupita kwenda chuo kikuu.
Naam.
Hao walimu wote sisi Tulifunzwa tu chuo kikuu na tukafunzwa jinsi ya kufunza sisi sote. Kwa hivyo hakuna mwalimu wa national school na hakuna mwalimu wa sub county school.
Naam, nakubaliana nawe, lakini pia kidogo niweze kutofautiana, manake ukisema ya kwamba shule za kitaifa ile certificate ni ya mtu binafsi, nakubaliana nawe, lakini ukiangalia mazingira na pia elimu ambayo inatolewa katika shule ambazo si za kitaifa ikilinganishwa na shule ambazo ni za kitaifa, basi ni ya kutilia shaka. Manake unapata ya kwamba mazingira ni tofauti, labda walimu ni wachache, labda jinsi ambavyo masomo yanaendelezwa pale pia ni tofauti na shule za kitaifa. Na ndio maana nadhani ya kwamba wazazi wengi wana kilio, manake wanaona mtoto wangu akielekea pale basi hatakuwa anapata elimu bora, atakuwa tu anapata bora elimu.
Bora elimu.
Naam.
Lakini wacha nikueleze
Alafu
Naam.
pia hiyo changamoto imetokana na dhana yetu. Wewe mimi nimefanya uchunguzi wangu.
Naam.
Mzazi anapokuwa na wanafunzi wawili, watoto wawili, mmoja ndio huyo ako pale Pangani, mwingine ameitwa kwenye tuseme shule yenu kule ndani Kibiricha Secondary Day, atalipa karo ya Pangani hapa yote, amalize mtoto wa Pangani aende shuleni aanze kusoma.
Naam. Aingie. Naam.
Huyu wa Kibiricha Day and Night Secondary atakuwa ni mwenye kufukuzwa school fees, ako njiani kila wakati.
Akirejea nyumbani. Naam.
Namba swala la pili aliposema mwenzangu hapa, serikali imekuwa ni yenye ubaguzi katika shule hizi zetu. Utakapoenda hapa Kenya High utapata ya kwamba somo kama pengine Kiingereza lina walimu pengine 15.
Naam.
Unapoenda ile Kibiricha kule ndani, mzazi mwalimu mmoja kwa hao wanafunzi wote.
Naam. Ni kweli.
Ni ubaguzi, tumeweza kubagua watoto wetu kulingana na shule wanazoziita. Kwa hivyo miundo misingi, walimu, wacha nikwambie sasa hivi Andrine, hii nchi walimu sio kwamba kuna upungufu wa walimu.
Naam.
Kuna walimu wengi tu wamehitimu, lakini wako kule nyumbani hawajaajiriwa.
Naam. Naam.
Waona? Lakini serikali haitaki kuandika walimu.
Wanataka walete wanagenzi. Juzi nimeona wameweka internship 10,000 na wengi walikataa kujitokeza.
Intern Sasa nieleze kwamba intern kwenye staff room, mimi niko hapa mwalimu, niko permanent and pensionable, napata mshahara wa elfu pengine 80, huyu ni intern anapata 10,000.
Naam. Naam.
Mazingira ya kufanya kazi yatafanywa katika yeah.
Yatakuwa tofauti. Yatakuwa tofauti.
Kisha jambo jingine
Kwa hivyo hawa watakuwa demoralized, hawatafanya kazi vyema, na mwishowe tutaanza kusema viwango vya elimu katika hii nchi vinadorora.
Naam. Naam, asante.
Kisha kuna jambo jingine pia kwa sababu lazima jambo hili limetokea tuliangalie kwa mapana na marefu.
Naam.
Jambo jingine ambalo ninaona katika elimu, kwa sababu elimu inatakana iangalie umoja wa kitaifa. Kwamba mtu akishaelimika yeye ni Mkenya halisi.
Naam.
Lakini utaona kwamba huenda wazazi wanalia kwa sababu fulani. Shule hizi ambazo zinapiganiwa ziko mijini, hasa jiji la Nairobi, na zinapiganiwa sana.
Naam.
Mimi naona kwamba swala la ukabila, nitasema hilo kwa sauti kubwa, swala la ukabila, ukiangalia viongozi wetu katika runinga wanashambuliana, wanafanya hivi na hivi. Sasa hebu fikiria ikiwa mimi ni mtoto ambaye kiongozi wa eneo fulani anashambulia kwetu, na sasa mimi ninaitwa kwenda kusomea kule. Kumekuwa na mambo ya usalama na katika shule tumekuwa na migomo.
Naam.
Unapata shule karibu 300 zinafanya migomo kwa wakati mmoja, na unaona kwamba katika migomo hii huwezi kujua ni nini hasa kinasababisha.
Naam.
Mzazi anaona shida ama mtoto anaona shida, labda nikienda kusomea mahali fulani na mambo kama haya na haya yanalengwa hapa na pale, huenda nikienda kule nitaathirika, huenda nitabaguliwa.
Naam. Ni kweli.
Kwa hivyo heri ni ile shule nimechagua, moyo wangu uko pale pale, kwa sababu labda nitakuwa salama.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hili jambo viongozi wajaribu namna ya kujenga umoja, kila mmoja ajione kama Mkenya, si kwamba mtu akitoka mahali fulani ama kiongozi akiwa mahali fulani anaonyesha chuki kwa kiongozi mwingine. Hiyo inaingia katika watoto wetu, na hizo siasa tunazoona kwenye runinga pia huenda zinachipuka katika hizi shule, hasa hizi shule za kitaifa.
Naam. Ni kweli.
Kunakuwa sasa wanafunzi hawa ni wa kutoka huku, wanafunzi hawa ni wa kutoka huku, tunaweza kupata rabsha Katika mahali pale, na mimi kama mwanafunzi nitakuwa na usalama gani?
Naam.
Viongozi wabadilike ili watoto wapate nafasi ya kusoma kila mahali wanakoenda.
Naam, nakubaliana nawe, lakini labda tutaweza tu kuamini kwamba baada ya handshake basi mambo kidogo yatabadilika. Unajua handshake imeleta mabadiliko mengi na sasa tumeleta jopo la uwiano BBI. Kwa hivyo mambo yanazidi yakibadilika na sijui iwapo kidogo itaweza kuingilia katika masuala ya elimu kama vile ambavyo umedokeza, viongozi pia wanachangia
Bibi safi.
Yeah.
kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata ule usalama na kuwa tu comfortable katika shule ambazo wanachagua.
Wanachagua kabisa, nafikiri.
Biadrin, nakubaliana na mwenzangu sana.
Aha.
Siasa katika shule zipo sana na mara nyingi hii siasa ndiyo inadunisha viwango vya elimu katika shule zetu.
Naam. Mhm.
Utapata kwamba hata permanent secretary au cabinet secretary anampigia mwalimu mkuu wa hiyo shule ya national school, anasema, "Mwalimu, nataka unichukulie mtoto katika hiyo shule," na kwa sababu ana hela
Naam. Naam.
Amesema.
mtoto wake, na amesema kwa sababu ana cheo na ana hela, atafanya nini?
Mhm. Naam. Mhm. Atachukuliwa. Naam.
Wajua hii computer system ya selection pia ina upungufu fulani.
Mhm.
Kweli kweli.
Wamesema ya kwamba wazazi wanaweza download hiyo form kwa application form niulize swali lingine.
Naam.
Mzazi yule aliyoko ndani kule kule Mount Elgon kule chini ambapo hakuna internet, atapataje hiyo barua ya mwaliko kabla ya tarehe 13 ili mtoto aende shuleni?
Mashinani. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Wanafanya hivi ndiposa hizo nafasi zinapo pia onekana ya kwamba hawa waliohitimu hawaja report, ndio wafanye nini?
Naam. Mhm.
Umemsikia akisema hatutakuwa na second selection.
Naam.
Hiyo second selection ilikuwa ya maana sana kwa sababu huyu mtoto aliyekosa nafasi ya Starehe Boys Center mara ya kwanza na amehitimu Andrine, alikuwa anapata nafasi ya pili ya kuapply, kwa sababu shule ingeangalia kwamba hawa wanafunzi tulioalika mara ya kwanza ni wangapi wamekuja na wangapi hawajakuja.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Na hawajakuja. Mhm.
Pili, mimi nimeangalia hiyo statistics, wanafunzi wote waliopata alama ya 400 kuzidi, Bwana Magoha alipotoa matangazo haya alisema kwamba hicho kiwango kimerudi chini.
Mhm. Mhm. Kimeenda. Naam.
Kwa nini hawangesema kwamba it is a collective decision kwamba aliyepata alama 400 na kwenda juu aende kwa hii top cream national school?
Mhm. Mhm. Naam.
Waona, hiyo ndio swala ambapo wengine wanajiuliza, kwa sababu gani mwanafunzi apate marks 430 na apatikane katika second tier national school?
Mhm. Mhm. Naam.
Ministry iketi chini iseme ya kwamba anybody anapata marks 400 kwenda juu atapata nafasi katika hizo primary national schools.
Naam.
Hakutakuwa na minong'ono kama hizi, waona?
Mhm. Mhm.
Pili, tumezungumzia miundo misingi hivi, shule zilizoongezeka ziweze kuongezea walimu wanapoajiri walimu mwakani.
Kweli.
Wajua sasa CBC saa hii watoto wanaenda grade 4.
Naam.
Tumebaki na miaka pengine 4, 3 hivi watoto wafanye mtihani wa primary ya kuingia, kwa sababu
Mhm. Naam.
Sekondari kweli.
unapoangalia lower secondary inaanzia grade 10, 12, 10, 12 na 11, na hiyo wamesema itakuwa wapi? Kwenye shule za sekondari.
Naam.
Aha.
Kwa hivyo swali ni kwamba mmejenga madarasa mengi katika shule za sekondari, mmeajiri walimu wengi katika shule za sekondari, kwa sababu miaka 3 hivi tuko na wanafunzi wengi wanaokuja katika shule za sekondari.
Naam.
Serikali bado iko tu hapo, eh?
Mhm. Naam.
Ndio nilitoa ile hoja kwamba
Mhm.
Eh.
hatujitayarishi, tunashtukia tu. Mambo ni kushtukia, na shida yetu hapa nchini hasa katika Wizara ya Elimu, walimu wa taifa hili wanafanya kazi nyingi sana, wanafanya kazi ya kitaifa
Ndio hayo.
Naam.
ya kuboresha taifa hili, lakini Wizara ya Elimu inawavunja walimu moyo.
Mhm.
Kisa na maana ni kwamba hawawapi wanapotoa sera fulani ni sera ya kushtukiza tu na inakuwa ni kwamba lazima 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 lazima.
Naam. Lazima ifanyike na itendeke. Naam.
Kuna nafasi ya kuzungumza.
Naam.
Mbona hawa walimu wakuu wote wasiwekwe pamoja, wapange mpango wa elimu hata kwa miaka 10 ijayo?
Mhm.
Wana maarifa, wana maoni ya kutosha.
Yeah.
Naam.
Unasikia mara nyingi wanaambiwa kwamba msiongeze nini karo, na mwalimu mkuu anaketi shuleni na watoto, Anaona kwamba hizi hela kweli kabisa hazitatosha kukadiria mahitaji ya wanafunzi hao.
Karo. Hela hazitoshi.
Naam.
Kwa hivyo huenda ndio kuna wengine wajanja wa binafsi, lakini kwa hakika inakuwa ni kwamba kumhudumia mtoto inahitaji kiasi fulani. Kwa hivyo unakuta wanaongeza na wameambiwa wasiongeze.
Naam.
Unakuta pesa zimechelewa muhula mzima. Sasa elimu inaathirika, shule nyingine zinabaki chini, zinakosa ule mvuto wa kuwataka watoto waingie mahali pale.
Naam.
Kwa hivyo shida kubwa si hasa ni wazazi, si hasa ni wanafunzi, serikali ambayo tumeichagua.
Naam.
Na tunapochagua serikali tunaisifia sana kwamba itatekeleza mambo yetu yataenda hivi, lakini inapoanza tunaona kwamba kuna utepetevu fulani na inaathiri kila mmoja.
Majukumu yetu. Naam.
Mambo yanachelewa, na yakishachelewa hivyo yanaleta kuumia. Mambo yasiyotekelezwa kwa muda yanaumiza zaidi zaidi. Unakumbuka kuna wakati laptop ziliagizwa, mzazi mmoja akaleta kejeli kwamba mtoto wangu amekataa kuenda katika darasa la pili kwa sababu
Naam. Naam.
Anangoja laptop.
anangojea
Anangojea ile tarakilishi.
zile vipakatalishi
Mimi ningesema
Ehe.
darasa la kwanza.
Andrine kwamba tusikue serikali ya kuvunja watoto wetu mioyo.
Ehe.
Hawa watoto wanapokuwa wanajiandaa kwenda kufanya huu mtihani wa KCPE, tunawahimiza sana na tunasema tieni bidii mwende Alliance, tieni bidii mwende Kenya High na kadhalika.
Mpate alama ya 400 kwenda juu.
Watoto wanafanya bidii hadi wanapata hizi alama, kisha tunawanyima nafasi.
Naam.
Wajua, unapomvunja moyo kuanzia hiyo nafasi, umemvunja moyo kabisa.
Naam.
Nilisema ndio shule haimzuii mtu kufanya bidii hadi akaenda chuo kikuu, lakini iwapo huyu mwanafunzi atanyimwa nafasi katika shule aliyoichagua yeye mwenyewe, na ndipo hapo ndipo namkosoa Bwana Magoha akisema kwamba wanafunzi wetu walikuwa wanachagua tu shule moja au mbili.
Naam. Naam.
Hiyo sio makosa ya mwanafunzi.
Ni jinsi hali ilivyo, bado hawajapatiwa elimu.
Mwanafunzi hata achague shule moja hiyo anayoipenda na amehitimu kwenda hiyo shule, nina fursa ya ni nafasi ya serikali kumupa hiyo nafasi.
Aha. Naam. Naam.
Waona?
Ehe.
Nikiunga mkono shule kama Mangu, kwa kuzungumza tu, inasifika sana katika somo la hisabati.
Naam.
Na jinsi anavyosema mwenzangu, kuna wanafunzi wanajua kwamba nijikaze kabisa hisabati, niende Mangu, na si kwenda tu
Naam.
Niende kule.
Mangu, kuna mafunzo pia ya masuala ya ndege na
Naam.
Ya ndege, aviation technology.
mambo kama haya. Sasa mwanafunzi ameamua kwamba atakuwa rubani na akitoka darasa la 8 atajiunga na shule ambayo itatimiza ndoto yake.
Naam.
Alafu anafanya bidii, anapata zile alama. Kweli anaangalia hivi siku ile ya kutangaza matokeo ni sifa na nderemo nyumbani kwamba ndoto imetimizika.
Naam. Ehe.
Wacha kupokee barua
Ya shule ambayo amepata, basi inakuwa ni mambo mengine.
inakuwa mambo mengine, ndoto yake imeharibika.
Ehe.
Hata akienda katika ile shule tayari amevunjika moyo.
Hatakuwa na mvuto ule.
Ehe. Wa kutaka kutia bidii.
Wajua, unakumbuka hata mlipokuwa nyi wanahabari, mlipokuwa mkienda kuwahoji baada ya matokeo, walikuwa very proud.
Ehe. Naam. Yes.
Which school do you want to join? I want to join Kenya High to be a neurosurgeon.
Alliance.
Wana ndoto nyingi sana hawa watoto wetu, lakini sisi kama serikali na serikali sijui ni mnyama yupi, tumeweza kupatia raw deal kwa hawa watoto wetu.
Naam. Naam.
Angalia shule kama Alliance. Mimi ni mwalimu, kuna wanafunzi kadhaa tumewaandaa na tunajua bidii wanayoifanya wale wanafunzi na wazazi wao wanawekeza sana katika elimu ya mtoto ambaye anataka kwenda Alliance.
Naam.
Na wale tumepeleka huko, kuna wachache hata wako Marekani sasa hivi katika chuo cha Harvard kwa sababu ya ndoto walioanza hata darasa la 5 na wakafanya bidii.
Naam.
Mtoto anakaa akijua ninaenda Alliance, na kweli wametimiza ndoto yao.
Naam.
Kutoka Harvard ni watu ambao watatumikia si taifa hili tu bali ulimwengu mzima.
Naam.
Sasa anapopata zile alama 400, 430, 400 na anakosa hiyo Alliance.
Naam.
Anakosa.
Je,
Changamoto ni kwa serikali, Andrine.
Naam.
Shule kama Lenana hii ina ekari na ekari ya shamba.
Mhm. Naam.
Mbona serikali isikae pahali ikasema, ikaangalia ile statistics, watoto wengi wanataka kwenda shule zipi?
Naam.
Mbona tusiwekeze miundo misingi kwamba shule kama hii Alliance hata ikuwe ni yenye kuchukua wanafunzi kama 1,000, elfu hata 5 kwenda juu, kwa sababu rasilimali wanayo, wana shamba kubwa sana.
Naam.
Ukiangalia shule kama Mang'u pale, shamba ni nyingi sana. Shule, serikali inaweza keti chini iseme ya kwamba tunaweza hata devolve. Ukienda kule Marekani wapi wapi, wana satellite campuses ya hizi shule. Unaweza kuwa na Mang'u pale Thika,
Kweli.
Naam.
na ukawa pia na Mang'u katika jimbo fulani, waona?
Naam.
Ndiposa huu mvuto na wajua binadamu bado tuendelea kuzaana, tutaendelea kuwa wengi.
Mhm.
Kwa hivyo serikali yetu ijue kwamba ilipokaa chini ikapanga elimu mwaka wa 1963, si kwamba hiyo population yenye ilipangia ndio iliyopo mpaka sasa hivi Kilemi.
Naam. Naam.
Watu wamekuwa wengi, lazima serikali iende kwa drawing board, iangalie vile itajenga shule nyingi, itaajiri walimu wengi.
Mhm. Mhm. Naam.
Na mimi inaniuma sana kwa sababu kila wakati budget inaposoma unaona pesa kidogo sana imewekezwa katika masuala haya ya elimu na kadhalika, ambayo ni ya msingi sana kwa binadamu.
Naam. Naam.
Lazima serikali iamuke na iseme ya kwamba hela za kutosha ziweze kuwekwa katika budget ya education, miundo misingi, walimu waajiriwe, vitabu ndivyo hivyo. Pia kuna changamoto ya vitabu na kadhalika.
Naam.
Ndiposa tuweze kuinua hata hii sub county school isikuwe kwamba it's a school for the lesser gods.
Naam.
Hapana, hawa wanafunzi wetu wote wana maarifa, na mimi napigia upato hii CBC curriculum, competence based curriculum, kwa sababu kama mtoto hatajiwezesha katika masuala ya kiakili, cognitive skills, atapata nafasi katika sekta ingine ya kuweza kufanya nini, kuendelea mbele.
Mhm. Naam. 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 Mhm. Naam, na nadhani ni jambo ambalo lina msingi, manake pia ukiangalia jinsi ambavyo walimu welfare yao kwa jumla, maslahi ya walimu kwa jumla, unapata ya kwamba kidogo kamba imelegezwa. Manake nilikuwa napata taarifa ya kwamba pia walimu ambao wanafanya usahishaji wa mitihani, mazingira ambao wanapatiwa au hela ambazo wanapatiwa si za kutosha, ilhali mwalimu yule anatarajiwa kuwa macho kutoka asubuhi mpaka majira ya jioni, labda tu na kipindi kifupi cha mapumziko, lakini pia mazingira labda sehemu ambayo analala si safi au si nadhifu. Vile vile fedha ambazo wanapata pia si za kutosha, lakini ni swala ambalo tutakuwa tunagusia, na kwa sasa ningependa tuweze kuangazia baadhi ya jumbe ambazo zinaingia hapa. Namuona kwenye mtandao wa Twitter Jeremiah Kipainoi anasema kwamba anatazama kipindi, asante sana kwa kutazama. Vile vile namuona kaka Okelo Kevin amechukua picha ya bwana mwalimu Anduvate anakutazama vilivyo. Kwa hivyo asante sana kwa wote ambao wanazidi kutazama. Kumbuka unaweza kuzidi kutuma mchango wako kwenye 22047 22047 au tupigie simu kwenye nambari ambayo inatokea kwenye kiwambo chako upande wa kulia. Sijui mwelekezi wangu ana yapi ya kusema. Naam, asante sana. Anasema ya kwamba kidogo ni kama muda unatupa kisogo, lakini kidogo tutakuwa tunamalizia tuwe tunapata kauli za mwisho mwisho kutoka kwa walimu wetu hapa studioni ambao unaona kwa kweli wameweza kubobea katika masuala haya ya elimu. Na mtazamaji pale na nyumbani, natumai ya kwamba unaweza kupata mawili matatu kutokana na mdahalo huu. Na labda tu kwa kumalizia malizia, manake kidogo naona ni kana kwamba mdahalo umekuwa very interesting hadi
Umechacha sana, hata muda wa saa moja huwezi jua kwamba, lakini umezungumzia swala la mazingira ya kusahihisha huu mtihani.
hautoshi. Ehe.
Ndio, mtihani wa kidato cha nne bado unasahihishwa, hatutaingilia sana tuseme ni nini kinaendelea, lakini kwa kijumla tu tuseme ya kwamba walimu wa Kenya, alivyosema ndugu yangu Anduvate, wana bidii sana.
Mhm. Naam. Ehe. Naam. Mhm.
Iwapo mtihani utasahihishwa kwa siku KCPE iliweza kusahihishwa kwa siku chache sana,
Naam. Mhm.
Na vile vile ulimsikia Magoha akisema kwamba hata huu wa kidato cha nne utatolewa kabla ya Krismasi.
Krismasi bila shaka.
Walimu wa Kenya wamekuwa ni wenye kufanya bidii sana katika masuala ya kusahihisha mitihani na wanasahihisha bora sana, lakini mazingira ambayo wanasahihisha huu mtihani, Andrine, si ya kupendeza vile.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kutokana na kuanzia na hela wanazolipwa, marupurupu wanayolipwa ni machache sana.
Naam.
Utapata kwamba karatasi moja shilingi pengine 30, ati wamejaribu sana shilingi 40. Na mwalimu anakaa chini anaangalia mwanafunzi aliandika nini, anatoka pale baada ya wiki mbili tatu hivi ya usahihishaji amechoka. Wengine hata wanakuwa wagonjwa, Andrine.
Naam.
Wengine wanalala kwenye sakafu nini nini. Ile hali Kenya National Examination Council iko na pesa tu za kutosha. Mimi huwa najiuliza swali, Kenya National Examination Council, I think budget yao iko upside down, kwa sababu kiwango kikubwa cha budget ya Kenya National Examination Council kinastahili kiende kwenye usahihishaji wa
Usahihishaji kweli.
Wa mitihani.
mitihani, ndiposa wapatie motisha ya hawa wanaosahihisha mitihani pia nao wafanye kazi njema.
Aha.
Naam.
Mimi mwenyewe nimejihusisha katika
Usahihishaji wa mitihani.
kusahihisha mtihani, na nitakwambia hivi bila kuficha, walimu waliokuwa pengine wamebobea miaka nyingi ya usahihishaji, walimu ambao wamekita kiumri, utapata kwamba kwenye examination centers hawapo.
Naam.
Hawapo.
Ujiulize swali, kwa nini mwalimu anapoanza kusahihisha mtihani miaka 5 miaka 10 hivi akiwa amejaribu sana, anasema bwana hii mazingira mimi siyawezi.
Kwa nini hawapo? Anajiondoa. Ni maslahi ambayo
Waona?
Nikiongezea pale.
Ni mazingira kazi.
wametelekezwa.
Hawa ni binadamu, hawa sio mashine kwamba utaprogram ya kwamba mnaamka saa ngapi hivi na wanalala very ungodly hours.
Naam. Naam.
Asubuhi umerauka. Tujue kwamba Kenya National Examination Council ilijua kwamba hawa walimu kwanza ni binadamu, na mabili wanastahili motisha, mazingira.
Naam.
Mbona msiwawekee tu pahali malazi pahali pazuri hawa watoto wanafunzi, mbona waende kulala kwenye dormitories za wana, na hata zingine tunasikia kwamba hata kunguni zipo, waona eh?
Za wanafunzi. Kunguni zipo, si siri, tumesikia na
Aya,
Niki kweli.
tumeziona.
wanapomaliza kusahihisha huo mtihani inakaa sana kabla hawajalipwa haya marupurupu, waona eh?
Aha. Naam. Ni kweli.
Na ni marupurupu kidogo sana ambayo the council inastahili iseme ya kwamba hawa wanafunzi walimu wanapomaliza kusahihisha mtihani walipwe almost immediately, waona.
Walimu. Ni kweli. Naam.
Kwa hivyo Kenya National Examination Council ningewahimiza ya kwamba waweze kujitahidi sana. Hali ilivyo sasa wamelegea kamba, na wanapoendelea hivi nakwambia kwamba miaka za usoni hawatapata mwalimu atakayejitokeza kwenda kusahihisha mitihani.
Naam. Kusahihisha mitihani. Naam, asante sana. Bwana Mwalimu Anduvate, kwa kumalizia malizia tu.
Naam. Naam. Kweli kabisa jambo hilo. Kwanza kabisa ndio kuna sheria zinabana watu wanaofanya kazi fulani fulani, lakini kwamba niko kwenye studio, hakika jinsi mwalimu mwenzangu anavyosema, ningepiga magoti hapa kwenye studio niombe baraza la mtihani, tafadhali liangalie maslahi ya watahini.
Naam.
Alivyosema mwalimu mwenzangu, huenda hata mwaka ujao ama miaka ijayo kukakosa watahini. Kisa na maana, walimu ni wazalendo kweli, wanajitolea. Mtu kutoka kuacha familia yake kuja kukaa nje kwa huu muda wote, waangalie maslahi. Ndio kuna huu mtego kwamba huwezi kulalamikia yale wanayopata, kwa sababu kukubali mwito lazima ukubali kwenye tarakilishi. Unapata mwaliko na unakubali, you accept, I will go. Kwa hivyo ukisha accept inachukuliwa kwamba wewe ulikubali, usinene jambo lolote. Ikiwa natazamwa hapa na mkuu yeyote wa baraza la mtihani, nataka kumwambia nanyenyekea mbele yake, napiga na achukulie kwamba nimepiga magoti
Naam.
Magoti.
hapa. Ninawaomba, ninawasihi. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika taifa hili. Watu wanakuwa na kikao, wanalipwa hela hata za kwenda kununua shamba.
Naam.
Watu wanakuwa na vikao, wanaenda hata nchi kule pwani katika mazingira safi.
Naam.
Kwa nini wasijadi? Kwa mfano hapa jijini kuna mazingira mazuri tu ya kufanyia mambo ya kitaifa, wanaenda pwani kufanya nini?
Naam.
Kwa hivyo wachukue ule moyo wa utu wa kibinadamu kwamba vile vile waangalie maslahi ya mwalimu, kisha Wamsaidie ili awe na moyo wa kujenga taifa hili zaidi na zaidi.
Naam. Naam, asante sana.
Asante.
Ukisikia mbiu ya mgambo inalia, bila shaka kuna jambo kidogo. Hiyo ni ishara kwamba muda wetu umekwisha, lakini mdahalo huu hautaishia hapa. Kwenye mtandao wa Twitter tupo @TV47KE, Facebook tupo TV47 Kenya, na vile vile unaweza kunipata @Kilemi_Andrine. Tutaweza kuendeleza mjadala huu, maanake unaonekana ya kwamba maswala ambayo tunajadili hayajakwisha kabisa kabisa. Lakini namuona Jasper Ondimu kwenye mtandao wa Facebook anatazama, anasema mdahalo huo ni mpevu sana. Asante sana Jasper Ondimu kwa mchango wako, na kwako mtazamaji kwa kufanikisha kipindi hiki cha Elimu na Walimu, na kwa wote tu ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki, akiwemo mwelekezi wangu Emmanuel Inonda. Asante sana. Kwa hivyo kufikia hapo nitakuwa nafunganya virago vyangu, tukutane siku nyingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri kwa sasa.